Mathare hoye! Ruaraka hoye! Ruaraka hoye! Asanteni sana wananchi, hamjambo? Mko gangari, mko gangari kinoma. Wacha kwanza bwana mbunge Oluoch asalimu nyinyi.
Haya, Ruaraka oye! Wapi jeshi ya baba Ruaraka? Wangapi wanasema baba bado yuko? Baba alirudi kwa bafu, ameoga, amerudi sokoni. Munasikia vizuri? Baba amerudi soko. Wale watu waliiba kura ya baba wasifikiri walikuwa wamemaliza baba. Baba amerudi, hakuna njia inawezekana. Nairobi County tulikuwa tumeshinda wajumbe 13, county rep, women rep, na bado wanasema ati wameshinda. Western Province tulishinda, Kisumu County tulishinda, Coast Province tulishinda, wapi tulishinda. Tuko na magavana, wabunge, women reps marudufu zaidi. Hii ushindi ilikuwa ni ya baba Raila Amolo Odinga. Na mimi nataka kukuambia hivi, gir baba ni okubichamo birodeu, okubichamo, okubichamo. Alafu wakasema kwamba hii serikali ni ya hasla, serikali ya hasla. Cabinet mumeona hasla, ma PSS wale waliwekwa shortlisting, mumeona hasla. Nyinyi mnajua kitu inaitwa stock exchange. Ja bodaboda gija mama mboga ongeyo stock exchange nade? Ati bodaboda achukue pesa ile imebaki, ilikuwa ni 700, ukaweka petroli imebaki 200, utalipa ngapi karo? Utalipa ngapi sukari? Utalipa ngapi fees na pampers? Alafu ati vijana ati kijana wewe mama mboga enda kwa stock exchange, ati ile pesa ilibaki uende ufanye nao biashara. Washindwe kabisa. Asanteni sana.
Watu wa Ruaraka oye! Muko gangari? Mnajua baba akisema eti dalili ya mvua ni mawingu, owacho ni ochakore achaka. Ochakore achaka. Iwinjo kama owacho no? Owachonwa ni kogo firimbi mowacho ni wadhi left to kone mwachomo. Uwinjo kaka owacho no? Erituru mana wachne nikech wan gi lit e iwa, tuko na uchungu. Tuko na uchungu. Asanteni sana.
Halo, halo, mimi tangu tarehe 15 mwezi wa Agosti nilienda chini, nikaenda chini ya maji, nikatulia, nikatulia. Manake niliona siku ile yule mwenda wazimu anaitwa Chebukati akikimbia na anatangaza maovu, anafanya maovu na anashangiliwa kama shujaa. Nikasema hii Kenya sasa imebadilika, kichwa inaingilia chini na mguu iko juu. Lakini nikasema basi, kama wanataka namna hiyo, tukae tuone. Nikakaa huko chini mvunguni, lakini mimi najua ya kwamba nyinyi mnaumia. Ndio sababu jana nilisema nitatoka nje. Leo nilipiga simu asubuhi kwa Mheshimiwa Kajwang' na Mheshimiwa Oluoch, nikamwambia mimi nataka leo nije Mathare na Ruaraka. Natoa shukrani kwao, wamefanya mpango na mimi nimefika. Nilikuwa nataka nionane na watu yangu ana kwa ana, ili niwatie moyo. Najua shida yenu, najua gharama ya maisha imepanda. Walisema wakati ile ya kampeni, ahadi zilikuwa zinatoka, zilikuwa zinatoka kama mkojoo.
Wanatoa ahadi hapa na pale. Walisema gharama ya unga itatoka 200 itarudi 70. Imerudi chini. Imerudi chini. Walisema ati bei ya mafuta itashuka, imeshuka. Walisema kodi ya nyumba itashuka, imeshuka. Nauli ya matatu imeshuka. Bei ya mafuta ya kupika imeshuka. Haya yote niliwaambia nyinyi ni kama kunyamba kwa punda. Ilikuwa haina nini, haina maana. Walikuwa wanaleta ile porojo ati vijana watapata pesa inaitwa Hustler Fund. Hustler Fund hiyo mmeona? Jamaa bado hajaleta Hustler Fund. Jana anaenda katika Nairobi Stock Exchange, anasema nataka kuona bodaboda na mama mboga wakienda pale wakifanya biashara katika Nairobi Stock Exchange. Katika Stock Exchange unaenda na ile pesa ya ziada ambayo unakwenda naye kupiga naye karata huko. Lakini kama leo hii nimeongea na wana bodaboda pale juu, nikauliza, wewe kila siku unapata pesa ngapi? Kaniambia mimi yeye anapata shilingi 700. Na bei ya mafuta ni ngapi? 500. Anabaki ni 200 peke yake. Haitoshi hata kununua mfuko mmoja ya unga. Sasa atapata pesa ngapi ya kwenda kufanya naye nini biashara katika Nairobi Stock Exchange? Sio ni upuzi hiyo? Mama mboga ana pesa ya kuziada ya kufanya naye biashara? Ya jamaa hawa wamesahau pale ambapo ametoka. Sisi tumesema kwamba tulisema tunataka kubadilisha uchumi wetu. Tukasema kwanza tutaanza kuangalia wale maskini, wale hoihai. Tukasema yule mtu ambaye hana mapato yoyote kila mwezi atapata nguruwe 5, nguruwe 6, sio? Silikuwa nguruwe 6, sivyo? Na wale wamama ambaye wana watoto lakini hawana mabwana, single parent mothers, tulisema hiyo. Alafu tukaongea juu ya baba care, sio? Sio? Sivyo? Haya yote na mambo ya shule tulisema hakuna kulipa karo tena, sio? Sivyo? Sasa wanasema namna hii, mama tafadhali kimya kidogo, kimya kidogo. Wanasema tuliingia katika hazina ya serikali ukapata kama hakuna pesa. Wamepata milioni 93 peke yake. Ati serikali iko bankrupt. Lakini mwezi hiyo hiyo wameenda kule Ulaya kuzika malkia. Wakaenda huko Amerika. Hiyo ziara peke yake imegharimu shilingi milioni 200. Kama ilikuwa 93 peke yake, hiyo ingine imetoka wapi? Kule namba mbili, wameenda Ethiopia, wameenda Uganda, wameenda Tanzania, sio? Haya watu hawaaminiki, hawana ukweli hata kidogo. Lakini sisi tumesema, waliyasema wanataka siku 100, sio? 30 imepita, 90 itapita, hii nyingine itafika siku 100, sio? Tunasubiri, sio? Baada siku 100 tutaanza kuuliza hao maswali. Baba iko. Sasa umeona walisema, halo, walisema ati bei ya mbolea itashuka kutoka shilingi 6,000 hadi 2,500. Juzi wamepewa mbolea bure na serikali ya Urusi. Alafu wanaenda wanasema sasa hiyo mbolea wanauza shilingi 3,500. Pesa mbolea wamepewa bure, wanauza 3,500 kila gunia kwa wakulima. Ya watu waaminika kweli? Isitoshe, wanaleta sasa mbegu mpya inaitwa GMO. Genetically modified organism. Hiyo GMO imekataliwa katika nchi mingi katika ulimwengu. Ujerumani marufuku, Ufaransa marufuku, Italy marufuku, Sweden marufuku, Uholanzi marufuku. Nchi mingi za Kiulaya, hata Japani ni marufuku. Sasa wanaleta hapa, nasikia kanisa wanasema tunataka kufanya utafiti. Utafiti gani utafanya hapa?
Kama nchi ya kisayansi ya Ujerumani imesema hiyo ni marufuku, usafiri gani utafanya hapa Kenya hii? Hiyo GMO inajulikana kwamba inadhuru afya ya watu. Wa mama wajawazito watakufa na hiyo, hata watoto vile vile watakufa kwa tumbo yao. Naona vizuri eh? Kwa hivyo tumesema mnaweza kufanya yoyote na vile chebuchefa yenu, lakini hapana fanya experiment na maisha ya watu wa Kenya. Tumekataa, si tumekataa? Nasema no to GMOs. Semeni no to GMO. No to GMO. No to GMO. No to GMO. Wangapi wanasema no? Nione mkono yenu. GMO hatutaki kukubali, manake GMO itamaliza watu wetu. Sawa sawa. Kwa sasa mimi ndi leo nimekuja tu kuambia nyinyi, baba iko tena, hana wasiwasi, amesimama imara. Je, nyinyi mko imara? Mko imara? Mko imara? Tutakuja kuonyesha nyinyi mwelekeo. Tuko na mwelekeo, tuko na njia. Sawa sawa. Nimeleta salamu ya Mama Martha Wangari Karua, mnapokea? Salamu ya Stephen Kalonzo Musyoka, mnapokea? Wana Azimio, ikisema Azimio msemeni inawezekana. Azimio! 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 Asanteni sana.
Jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 sini wa baba.